Tunakuja sasa kwenye Uingereza, British Standard. Nchi yetu inatumia mfumo wa Uingereza. Sisi hatuwezi kudesign kitu tukasema tutakiplant wenyewe kitazalisha umeme, itakuwa ni ngumu. Maana ukisema unataka kuzalisha umeme wako, frequency utatumia ile ya Uingereza, mashine zile ambazo uko nani uta apply kule kule, kwa hiyo itakulazimu mpaka huku final circuit tutumie. Ndio maana tunaangalia katika Mwingereza amesemaje kule, tumetoka kwa EWURA Uingereza, British Standard kulingana na kanuni ya 76 71 inaendaje, nani anaweza kufanya upimaji na ukaguzi wa mifumo ya umeme? Inauliza ilenga swali, nani anahusika? Lakini kulingana na sheria ya BS 76 71, ukaguzi na upimaji wa mifumo ya umeme wa mara kwa mara lazima ufanyike na mtu mwenye ujuzi. Mtu yote mwenye ujuzi. Wewe kama ni fundi, maana una ujuzi. Kama ulishasoma chuo au umeshasoma kozi, maana una ujuzi, unaufahamu manake wa hiko kitu, ambaye mwenye uelewa sahihi na uzoefu wa kutambua hatari na kuweza kuzizuia. Kwa mtu yoyote mwenye uzoefu sahihi wa kufanya hii kazi anaruhusiwa kulingana na sheria hiyo. Fundi umeme mwenye vigezo, ikiwa hatotekeleza kazi hiyo kulingana na kanuni za Uingereza, atawajibika kwa uharibifu. Hii pia EWURA wameinoti, walisema ikiwa fundi eza wakikamata umefanya kazi bila leseni au umefanya kazi alafu hukuweza kufuata ule mlolongo wa kisheria, eza ufungwe miaka 5, utoe faini, kwa sababu faini kama milioni 5 au 500,000 kama sikosei, au vitu vyote viwili vitakuhusu. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia, tunakumbushana. Kwa hiyo tunaendelea na kitu kinaitwa ukaguzi na upimaji wa mifumo ya umeme kulingana na BS 76 71. Hiki ni kitendo cha upimaji, tunapima tu, tunakagua, ndio inaelezea kiwango cha Uingereza. Tunaangalia British Standard cha Electrical Installation cha BS 76 71 katika kitabu cha Requirement for Electrical Installation. Kuna vitabu ambacho kimetoka 2018 ndio kinatupa mwongozo kwa sasa hivi. Nimesema IEE ilishia mwaka 2014 ikafufuliwa IT kwa taasisi mbili. Sheria zinatumika, sio kama zitumiki, lakini walikuja wakabadilisha baadhi ya sheria. Kuna sheria zamani walikuwa wanatumia pipe za bomba kama earthing, au ukiangalia kuna pipe za gesi na mtu anatumia kama earthing, lakini zile zikaondolewa kulingana na usalama. Lakini ukiangalia katika sheria hii, sisi tunaangalia kanuni ya 610. Hii kanuni ilikuwa inasema kila installation lazima wakati wa kuweka na kukamilika kabla ya kuanza kutumika inapaswa ikaguliwe. Wiring yako yoyote ile, wakati unaifanyia installation, wakati unaendelea na mchakato wa installation, unapaswa upime installation zako, upime vitu mbalimbali. Wakati kabla na baada, unatakiwa uifanyie hizo test kulingana na kanuni. Tunaelewana?